Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Shalom, shalom. Mimi naitwa Daniel Mwankemwa, ni mwalimu na mhadhiri wa Kikristo. Wakati huu kuna jambo moja ambalo napenda niweze kulishirikisha kwako, uone nisikiliza, uwe Mkristo, uwe Muislamu au mtu wa imani nyingine. Jambo hili ambalo nataka kuwashirikisha limejikita zaidi katika kumwelezea Mungu. Kila binadamu anamhitaji Mungu, na kila binadamu na kwa dini mbalimbali wanamtaja Mungu. Lakini hoja yetu hapa ni kwamba unapomtaja Mungu unaelewa maana yake au unaelewa unataja kitu gani? Ninao rafiki zangu wa karibu Waislamu, wao huwa wanapomsema Mungu wanaonesha kama ni Mungu asiyefikika, a transcendent God, ni Mungu asiyeweza kusema. Sasa sidhani kama Waislamu wengi wangependa waone kwamba wanamwabudu Mungu ambaye hafikiki wala hawezi kusema, kwa sababu sijawahi kusikia ushuhuda wowote wa rafiki yangu yeyote Muislamu. Ninao rafiki zangu wengi Waislamu ambaye anasema amemsikia Allah akisema. Hayupo. Na kwa nini hayupo? Hayupo kwa sababu kuna jambo linakosekana katika imani hiyo, na ndio linalonifanya jioni ya leo niweze kukumbusha tu, ili kama kuna rafiki yangu Muislamu ataelewa vizuri katika ile ambalo naenda kukumbusha, atajikuta anaongea na Mungu na anamsikia Mungu anachosema. Katika Waislamu kuna kitu wanakiita tauhidi. Tauhidi yani kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Na katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu wanasoma ndani ya Quran hii hapa, hii ya tafsiri ya Farisi chapa ya 8. Katika Qur'ani sura ya 112 ukisoma aya ya kwanza mpaka ya 4, hii inaitwa Suratul Ikhlas, yani sura ya utakaso, yani kumtakasa Mwenyezi Mungu. Katika aya hii baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, aya hiyo inasema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa Kiswahili hapa nasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Narudia aya ya 4, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Maneno haya kwa rafiki zangu ambao ni Waislamu wamekuwa wanayasema mara nyingi sana katika lengo la kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Lakini namna wanapompwekesha hapa huyo Mwenyezi Mungu, inafika mahali mpaka wanamfanya huyo Mungu anakuwa mbali. Ndio maana wanaona hawawezi kumfikia, wanaona hawawezi kusema nao. Kwao wao wanatarajia tu kwamba huenda anaweza kutenda, lakini kwamba watamsikia Mwenyezi Mungu amesema, hilo jambo halipo. Lakini je, kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe na vitabu vya hadithi, ni kweli hata Mwenyezi Mungu yuko mbali? Tutaangalia katika vitabu vingine. Hapa anaposema wala hana anayefanana naye hata mmoja, aya hii hatukimwamsha rafiki yangu Muislamu usiku wa manane. Hata wewe Muislamu kama unanisikiliza hapo, wewe ni shahidi. Kila ukiamka, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na hata tumeona wanapofanya mihadhara au makongamano mbalimbali, wanaweza kaambiwa warudie haya maneno hata mara tatu. Kwa hiyo wanafika pale watasoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yote haya wakisema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu ni sawa, na Mwenyezi Mungu huyu ndio anayestahili kuabudiwa ni sawa. Alafu wanasema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, na wanamalizia walau yakulau kufuwan ahad, wala hafanani Naye hata mmoja. Maneno kama haya ninajua wanayasema hivyo kwa sababu wanajua hata kwenye Biblia kuna maneno yameandikwa kwa namna hiyo. Je, kwenye Biblia kunasemaje? Katika kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya, nabii wa Mungu Isaya, nitasoma ile aya ya sura ya 40 na aya ya 25. Kitabu kama kilivyoandikwa na nabii Isaya. Nabii Isaya huyu ni nabii ndani ya Biblia, miongoni mwa manabii wakubwa. Isaya sura ya 40, nitasoma ile aya ya 25. Mungu anasema hivi: mtanifananisha na nani? Basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Kumbe huku nako Mungu anauliza, mtanifananisha na nani? Haikuishia hapo. Katika Isaya sura ya 46, ukienda Isaya sura ya 46 unakuta kuna kurudiwa tena kwa maneno kama hayo. Isaya sura ya 46 aya 5 anasema, mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa? Ni kweli kabisa, hakuna mtu akulingana na Mungu kwa sifa zake za uungu. Maana Mungu ni muumbaji, wewe huwezi kuumba. Kwa hiyo kwa sifa hizi, kwa maana ya kufanana na Mungu katika uumbaji wake, huwezi kufanana na Mungu. Sasa labda nirudi wapi sasa niliposema panapoleta shida hata kwa rafiki zangu Waislamu. Wakati mwingine wanashindwa kumfahamu Mungu sawasawa tu kwa sababu ya kukariri maneno haya, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba kwanza Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, kitu ambacho concept hii ya kuzaa na kuzaliwa wao wanaichukua kama kuzaa kibinadamu. Kimsingi kabisa Mungu hazai kibinadamu. Mungu anazaa kwa neno. Neno lake linapotoka linafanya kitu ambacho ndio kama kuzaa, yani kama kuzaa. Ndivyo Mungu anavyozaa. Wala Mungu hahitaji mke ili awe na ili kitu fulani kizaliwe. Yeye huwa anatamka kuwa, nayo inakuwa. Kwa rafiki zetu Waislamu huwa wanatumia neno kun fayakun, yani kuwa nayo inakuwa. Kwa hiyo dhana wanayokuwa nayo ya kwamba Mwenyezi Mungu ili azae lazima awe na mtoto ni dhana potofu. Kwanza ni kumkosea sifa Mwenyezi Mungu, sifa anazozistahili. Lakini kwenye aya ile ya 4 anaposema walau yakul lahu kufuwan ahad, wala hafanani na yeyote, ni sawa kabisa, aya ipo. Lakini swali ambalo rafiki zangu wengi Waislamu huwa wajiulizi, hafanani na yeyote lini? Kwa nyakati zipi? Kwa mfano, wakati Mwenyezi Mungu anaumba hii dunia, si alikuwa peke yake? Kama alikuwa peke yake, sasa angehitaji kufanana na nani? Lakini alipoingiza wazo la kutaka kwamba huyo Mwenyezi Mungu aweze kumuumba mtu wa kufanana naye, unaona tayari hilo wazo linaanza kuja. Hilo wazo liko ndani ya Biblia na hilo wazo liko ndani ya Quran. Labda tuangalie ndani ya Biblia Mwenyezi Mungu amesemaje. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya kwanza, unaposoma ule mstari wa 26 unasema, ndipo Mwenyezi Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambao juu ya nchi. Mstari wa 27, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Watu wengi wasichoweza kujua ni kwamba Mungu hajawahi kumuumba mwanadamu. Mungu alimuumba mtu. Huyo mtu Mungu alipomruhusu kuzaa ndipo akazaliwa wanadamu. Huyu anaitwa mwanadamu, yaani manake ni uzao wa Adamu. Lakini Mungu katika kuumba alimuumba mtu. Na unaona sasa hapa Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake kabla ya wazo hili la kumfanya mtu kwa mfano wake, Mungu alikuwa hana yeyote anayefanana naye. Ninaposema anayefanana naye hapa haimaanishi kwamba anayefanana naye kwamba kila alicho nacho binadamu na Mungu anacho, hapana. Ninamaanisha katika ile hali ya ukuu na hali ya uweza kama tutakavyoona baadaye. Mfano huo huo na tafakuri hiyo hiyo ndiyo inayokuja pia unapokuja kusoma ndani ya Qur'ani sasa.
Nitaisoma kwanza kwa Kiswahili, alafu baadaye nitasoma pia na Kiingereza na hadithi za Kiislamu. Aya za Qur'ani zinakwenda pamoja, aya pamoja na vitabu vya hadithi. Hapa nasoma sura ya 4. Sura ya 4 inaitwa Sura An-Nisa, ile aya ya 86 ndani ya Qur'an. Qur'ani sura ya 4 aya ya 86 inasema hivi: na mnapoamkiwa kwa maamkio yoyote yale, basi itikieni kwa yaliyo bora kuliko hayo, au rejesheni yayo hayo. Hakika Mwenyezi Mungu anafanya hisabu ya kila kitu. Hapa rafiki zangu Waislamu huwa wanapewa namna ya kusalimiana, na katika kusalimiana huko wanaambiwa warejeshe salamu iliyo bora. Sasa tuna aya hii nitaisoma kwa Kiingereza, na nitaisoma kwa Kiingereza kutoka katika Qur'ani inaitwa The Noble Quran English Translation of the Meanings and Commentary. Qur'ani hii imetengenezwa au imeandaliwa na chuo kikuu cha Madina Munawara, ambao ni mji wa pili kwa utakatifu kwa Uislamu. Ninasoma hiyo hiyo aya, sura ya 4 aya 86. Inasema hivi: when you are greeted with a greetings, greet in return with what is better than it, or at least return it equally. Certainly, Allah is ever a careful account taker of all things. Maneno haya yanajirudia kama vile nilivyosoma kwenye tafsiri ya Kiswahili kwamba na mnaposalimiana rejesheni salamu iliyo nzuri au iliyo inayofanana na hayo. Kwa hakika Allah ni mbora wa kuhesabu. Sasa ninaomba unisikilize vizuri. Aya hii imefafanuliwa na hadithi iliyoko ndani ya Qur'an. Hadithi hiyo iko katika kitabu kinachoitwa cha hadithi kinachoitwa Sahihi al-Bukhari, kitabu cha 8, hadithi namba 246. Ninaomba niisome. Inasema hivi: Narrated Abu Huraira, the Prophet said, Allah created Adam in his image, 60 cubits, about 30 meters in height. When he created him, he said to him, go and greet that group of angels sitting there and listen what they will say in reply to you. For that will be your greetings and the greeting of your offspring. Adam went and said, Assalamu alaikum. That means peace be upon you. They replied, Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Peace and Allah message be on you. So they increased wa rahmatullah. The Prophet added, so whoever will enter paradise will be of the shape and the picture of Adam. Since then, the creation of Adam's offspring, that is the stature of human beings, is being diminished continuously up to the present time. Naomba ni tafsiri hii hadithi. Anasema hivi, narrated Abu Huraira, imesimuliwa na Abu Huraira. The Prophet said, Nabii alisema, Allah created Adam in his image. Yani Allah amemuumba Adam kwa mfano wake. Sasa mfano wake, mfano wa nani? Kwa mujibu wa hadithi hii na maandishi yaliyoko hapa, hili neno in his image, his, hiyo h imeanza kwa herufi kubwa ambayo maana yake hapo inamaanisha Mwenyezi Mungu. Alafu hata hiyo image I nayo imekuwa kwa herufi kubwa. Kwa hiyo hapa inamaanisha Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa, kwamba Allah amemuumba Adamu katika mfano wake. Na anaendelea anasema 60 cubits, yani kama mita 30 in height, kwa urefu. When he created him, je, alipomuumba, he said to him, na alimwambia, go and greet that group of angels sitting there, nenda kalisalimie lile kundi la malaika waliokaa pale, and listen what they will say in reply to you, na sikiliza watakachokujibu. For that will be your greeting and the greeting of your offspring, kwamba kwa sababu hiyo ndio atakayokuwa maamkizi ya kwako na ya kizazi chako. Wakasalimiana pale, asalamu alaikum, asalamu alaikum. Kwa hiyo Nini nilichotaka ukijue hapa kwa rafiki yangu Muislamu ni kwamba yale maneno ya kwamba walau yakullahu kufuwan ahad, kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, ni kweli hafanani na chochote kabla hajamuumba Adam. Ni kweli hafanani na chochote. Lakini kwa mujibu wa aya hii na hadithi, tena hadithi sahihi, inasema kumbe sasa alipofikiria kwamba anataka kuumba, akaona anapaswa amuumbe mtu aliye mfano wake. Huyo mtu ndio anaitwa Adam. Kwa hiyo kumbe Allah anafanana na Adam. Kwa hiyo yale maneno ya kwamba Mungu hafanani na chochote ni kweli, ni kabla hajaumba. Je, baada ya kuja kumuumba Adam anafanana na Adam? Na ukikosa kulijua hili, kuna kitu kikubwa sana kitapungua kwako katika kumjua Mungu. Kwako Mungu atakuwa ni yule aliye mbali, si Mungu aliye karibu, kwa sababu hatakuwa na mfano wake, wala wewe hutakuwa na mfano wake. Kwa hiyo wewe utakuwa unaishi kama kiumbe kilicho tofauti na Mwenyezi Mungu atakuwa anaishi kama mwenye uweza ambaye yuko mbali, ambaye wewe usiyejua hili ninalokuambia hutaweza kumfikia. Ingawa kila siku unakwenda msikitini, kila siku unakwenda mahali pa ibada ukitarajia kuongea na Mungu, lakini utaongeaje naye kama usipojua kwamba yeye amekuumba wewe kwa mfano wake, kama Qur'ani inavyothibitisha hapa. Sasa huo mfano tunaosema ukoje? Qur'ani, hadithi hapa inaendelea kusema his image, yani mfano wake, means that Adam has been bestowed with life, knowledge, power of hearing, seeing, understanding. But the features of Adam are different from those of others. Sasa anasema ile kwa mfano wake inamaanisha hivi. Adam amejaliwa kuwa na uhai, life, knowledge, maarifa, power of hearing, uwezo wa kusikia na kutafakari, seeing, uwezo wa kuona, understanding, uwezo wa kufahamu na kuelewa. But the features of Adam are different from those of Allah. Lakini hivyo vitu vinavyotumika kusikia, vinavyotumika kuona, vinavyotumika kusemea vya Adam ni tofauti na vya Allah. Yaani maana yake mdomo wa Adam ni tofauti na mdomo wa Allah, masikio ya Adam ni tofauti na masikio ya Allah, ingawa wote wanasikia. Hapa anaendelea kusema only the names are the same. Anasema majina tu ndio yako sawa. Allah has life, kwamba Allah ana uzima, and the knowledge and the power of understanding, and Adam also has them. Anasema unaona hapa Allah ana uzima, ana maarifa au ana ufahamu, and the power of understanding, na ufahamu ule wa kupambanua mambo. And Adam also has them. Kumbe hata Adamu anavyo. Kwa nini? Kwa sababu Allah amemjalia hivyo vitu, ameviondoa kutoka kwake kwa Mwenyezi Mungu na kumgawia Adam. Ndio maana ya kufanana naye. Kabla Adamu hivyo vitu, kabla Adamu hajaumbwa, hivyo vitu Allah alikuwa navyo mwenyewe. Na ndio pale alisema hakuna wa kufanana naye. Lakini alipomuumba Adamu, akachukua sehemu ya uwezo huu unaotajwa hapa wa kuelewa mambo, wa kuwa na maarifa, uwezo wa kusema na kusikia, ambayo Adam anavyo kama vile Allah alivyokuwa navyo. Hapa ndipo pale anaposema Allah created Adam in his image. Yani Allah amemuumba Adam kwa mfano wake. Sasa katika Uislamu Adam ni nabii tena mkubwa kabisa. Kumbe Adam alikuwa na mahusiano na Allah. Kwa nini? Kwa sababu Allah kamuumba kwa mfano wake. Sasa wewe Muislamu leo ukikataa kwamba Mungu hana mfano, yani maana yake hata kwenda msikitini kumbe unajisumbua, wala huna mahusiano yoyote na Allah. Kitu ambacho ni kuuza nafsi yako, ni kujitaabisha tu kwenda msikitini. Unafunga, unafanya hivi, unafikiri unamfahamu Allah, kumbe Allah yuko mbali na wewe. Kwa hoja moja tu umekataa kwamba Mungu hana mfano wake, wakati aya tunazothibitisha hapa na hadithi sahihi zinasema Allah amemuumba Adam kwa mfano wake. Na hapa naendelea, anasema but there is no comparison between the creator and the created. Ni kweli, anasema lakini hakuna kuwa sawa baina ya muumbaji na aliyeumbwa. Ni kweli kabisa, hata mimi nakubali.
Yaani mimi siwezi nikawa sawa na Mungu. Ila ninachokikubali ni kwamba Mungu kwa ukuu wake ametoa sehemu ya sifa zake na hali zake za kufahamu, za kusikia, amenipa mimi, na ndio maana naweza nikasikia, na ananipa mimi ili niweze kumsikia Mungu anaposema na mimi. Ukizikataa sifa hizo, hutasikia hata siku moja Mungu akisema na wewe. Anasema, anaendelea kusema hapa, nasoma ndani ya Quran, the creator and the created thing are not the same. As Allah says in the Quran, there is nothing like him. Kwamba hakuna wa kufanana naye. Ndiyo, hakuna wa kufanana naye. Kwanza kabla hajaumba, lakini baada ya kumuumba Adamu anasema amefanana naye. Lakini pia vile vitu ambavyo Allah kampa Adamu kama vya kusikia na vya kuona na akili ya kupambanua. Mungu ana akili kamgawia mwanadamu. Ndio maana Adamu akaambiwa nenda kawasalimie malaika, kile watakachosema ndio hicho hicho na kile watakachokujibu ndio itakuwa salamu. Lakini pia tunajua Adamu ndio aliyetoa majina kwa wanyama. Hao wanyama wote majina hakutoa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa akili Adamu ya kupambanua. Kwa hiyo Adamu akawaendea wanyama, ndio akamuita huyu ng'ombe, huyu mbuzi, huyu kondoo, huyu ndege fulani, huyu kuku, huyu hivi. Majina yote hayo ametoa Adamu. Kwa nini? Allah kamjalia. Kwa nini? Kwa sababu Allah amemuumba Adamu kwa mfano wake. Hivi ndivyo hata Biblia inavyosema. Kwa hiyo eneo moja ambalo tunapishana sana baina ya wafuasi wanaomwamini Mungu kupitia Biblia na wanaomwamini Mungu kupitia Qur'ani ni hii moja. Kama hujaelewa kwamba Mungu anaposema hafanani na chochote ni kabla hajamuumba Adamu, naomba nikuhakikishie bado uko mbali na Mungu, hutaisikia sauti ya Mungu wala Mungu hutamuona. Kwako Mungu atakuwa yuko mbali siku zote. Kwa nini? Kwa sababu hujajiunganisha naye kupitia katika haya ambayo yalikuwa yake, lakini akampa Adamu. Yapi hayo? Anasema kusikia, hapa yameorodheshwa. Kwanza uhai, ya pili maarifa, tatu nguvu ya kusikia, nne nguvu ya kuona, tano ufahamu. Haya yote usipojua kwamba Mungu alimuumbia Adamu kwa mfano wake, haya yote ni mali ya Mungu, lakini Mungu akaona asibaki nayo mwenyewe kwa sababu amemuumba mtu kwa mfano wake, kwa hiyo akayaweka kwa Adamu. Sasa sisi ni watoto wa Adamu. Kwa hiyo yale Adamu alionayo kama baba yetu, na sisi ili tuweze kumjua Mungu vizuri, tunapaswa tuwe nayo, tutamjua Mungu kwamba yeye ni nani. Kinyume na hapo, naomba nikwambie rafiki yangu, utakuwa unajidanganya. Utakuwa Muislamu, unajiita Muislamu mzuri, lakini kila siku ukienda msikitini, kul huwallahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa ukisema Mungu hafanani na chochote, mbona aya na hadithi zinasema Allah amemuumba Adamu kwa mfano wake? Kuna mahali unapotoshwa. Jisahihishe. Pokea ujumbe unaokupa leo. Subscribe, like na kucomment. Nitakujibu. Mungu akubariki.